Haleluya, mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee kwa uchache kwa sababu yanayoendelea sasa, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye nataka niongee kwa uchache sana. Mlee mtoto katika njia ya Bwana. Hiyo ndiyo title yangu ya sasa. Mlee mtoto katika njia ya Bwana, kwa maana hataiacha hata ajapokuwa ni kijana, ajapokuwa mtu mzima, ajapokuwa ni mzee, ajapokuwa kikongwe, ajapokuwa, mlee mtoto katika njia ya Bwana. Kuna 5, 6, 10, 20, sema twende na watoto kanisani wanasumbua. Kwa hiyo ili kuwadhibiti, ili kuwaokoa, nitakiwa tuache nyumbani. Hapana, hapo unachofanya hauokoi. Unachofanya ni unazidi kukua, kuua. Hapo unachofanya hauokoi. Hapo unachoishi unadhani ndo unaokoa, kumbe ndo unaangamiza, ndio unazidi kuwaangamiza, ndio unazidi kuwaangamiza, ndio unazidi kuwasogeza. Wajue sana dunia, wajue sana dunia, waende sawa na dunia, waoneone vya kuonaona, waende sawa na dunia. Bwana fulani fanya hivi, bwana fulani alifanya hivi, fulani mfanya hivi, fulani kavuta, hapana, ngoja nijaribishe. Unahisi unaokoa, kumbe ndio unawafanya zaidi kuwaangamiza. Mlee mtoto katika njia ya Bwana, naye hataiacha hata ajapokuwa akiendelea na maisha yake yote kiujumla, hata yaacha. Mlee mtoto katika njia ya Bwana. Takiwa wajue kuomba, hata wasipoomba, yani ile kitendo wanavyoona tu mnavyoomba, wanavyoona mnaomba, wanavyoona the way mlivyovaa, wanavyoona the way mnavyolitaja taja sana jina la Bwana, mnavyolitiatia sana jina la Bwana, anavyoona ona, wanavyoona ona, vinakaa kichwani, vile vinakaa kichwani, anavyoona ona vinakaa kichwani, anavyoona ona sana vinakaa kichwani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anaanza kuiga kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, akiwa nyumbani kimoja baada ya kingine, akiwa kokote basi ataiga kimoja baada ya kingine. Nasema mlee mtoto katika njia ya Bwana, hataiacha katika maisha yake yote. Kuacha watoto nyumbani kwa kigezo cha wanasumbua, kuacha watoto nyumbani pasipo kwa kwenda nao kanisani kwa kigezo cha kanisani watasumbua ama wanasumbua, kazani ndio unawaokoa, kumbe la hasha, ndio unawaangamiza, unawaangamiza wazidi kumezwa na dunia, wazidi kumezwa na dunia. Nasema wanasumbua, wanasumbua, kinawaacha kwa sababu ya kigezo cha kwamba wanasumbua. Hata wewe mwenyewe mbona msumbufu? Hata wewe mwenyewe mbona unasumbua? Unasumbua, hata wewe mwenyewe unasumbua sana, yani unasumbua, unasumbua sana. Kigezo cha kuonesha unasumbua, mbona haubadiliki? Endelea kuabudu, lakini mbona bado haubadiliki? Ni ishara unasumbua, na ishara na wewe ni msumbufu, ni msumbufu, ni ishara na wewe ni msumbufu. Kama usumbufu ishaacha tu, tukuone ushabadilika, tukuone umeshabadilika, umebadilika. Uthamani, umaana wa kuabudu, umaana wa kuabudu, wa kusali unaonekana, uonekane wazi wazi, dhahiri. Sasa kuacha au kwa kigezo cha wanasumbua ni ishara hata wewe mwenyewe ni msumbufu, ni msumbufu, yani msumbufu. Wanaheri sana hata wao wanapiga piga tukelele, wanaweza Wakapangwa na wakapangika, wakapangwa na wakapangika. Sasa wewe miaka inaenda, siku zinaenda, lakini bado haupangiki, na maonyo na makaripio na mafundisho na namna nyingi nyingi nyingi, lakini bado haubadiliki, bado unawataka wale wabaki wasiende kusikiliza kwa kigezo cha wanasumbua, wakati wewe mwenyewe ni msumbufu. Wewe mwenyewe unasumbua sana hapo ulipo, unasumbua, unasumbua. Huenda tu hawakwambii ukweli, hawakwambii ukweli, wanaficha ficha kwa kusema kwa kigezo ndio hekima, wanawaficha ficha. Kinasema yote katika yote, mlee mtoto katika njia ya Bwana, mlee mtoto katika njia ya Bwana. Kusomee mahali fulani hapa, Mithali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hataiacha hata anavyoendelea kukua, hataiacha anavyoendelea kukua, hataiacha mpaka uzee, bado hataiacha, hataiacha mpaka atakapokufa. Ni neno langu tu hilo kiufupi na kiuchache kwamba hao kuacha, mlee mtoto katika njia ya Bwana. Mlee mtoto wajue kuomba, au wajue waoneone vya Mungu Mungu sana, waoneone vya Mungu Mungu sana sana. Mlee mtoto katika njia ya Bwana, naye hataiacha katika umri wake na maisha yake yote awapo hapa duniani. Neema Kristo iwe pamoja nawe. Amen.